Naelezwa kwamba mahusiano ya siku hizi yamekuwa hayana muda mrefu wa kusurvive ukilinganisha na chaji kwenye simu aina ya Tecno. Yaani simu ya Tecno ina uwezo wa kudumu chaji kwa muda mrefu kuliko mahusiano ya kibongobongo. Sasa unaweza ukapiga hesabu simu yako ya Tecno inaweza ikakaa na chaji kwa muda gani? Tuambie na kwenye mahusiano inakuwaje huko kitaani. Lakini vile vile kuna kitu kimeandikwa kwenye mtandao. Si unajua zile penzi jipya na nini, kuna kuwa na vitu vingi, huduma nyingi, lakini penzi likianza kuchokachoka hivi, on your side, tuambie ikoje. Barnaba, mkurugenzi wa High Table Sound.
Bado anakuambia siwezi kulala bila kusikia sauti yako, au ndo hakuna marefu yasiyokuwa na ncha?
Asiposikia sauti yako hapati usingizi.
Noma sana, siwezi kuzungumzia hilo.
Unakuwa nini?
Ah, ni mahaba mahabani. Watu wamekwama kaka.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mambo ya privacy ya.
Yaani kwamba watu wamekwama ni kwa namna gani?
Sijaelewa. Lakini inawezekana mimi nimekwama.
Huyu anasema kwamba nakuuliza wewe yani sasa. Penzi lishaanza kuchoka au?
Hapana, mimi anza kanipigia pia, lakini uzuri mimi na misimamo na maisha mengine mapya.
Anakwambia
Upendo uko juu yake, lakini mapenzi yangu yameshama kwa mtu mwingine, kwa I can't do the shit.
Ulishafunga vioo? Kwa mwaka unaweza kuwa na kwenye mahusiano mangapi?
Moja tu kaka. Na niko mimi sio kwa mwaka, mimi nishafunga ukurasa. Nafasi zimejaa. Booking hamna kaka.
Hatari hatari. Yes, mimi ni Praf.paparaz kupitia SoundCloud pamoja na Instagram. Nifuate ili uendelee kuburudika. Mambo yetu haya.